Okay, mambo vipi? Zimepita siku kadhaa mara baada ya kuona mbilinge mbilinge zikitokea kwenye mpira wa miguu hususan ndani ya kikosi cha Young Africans, and I think nimekuja hapo kwa ajili ya kuzungumza mambo almost matatu peke yake. Jambo la kwanza, hapa katikati ya Young Africans umepita kwenye majaribu makubwa, na majaribu makubwa yalikuwa ni mawili. Jaribio la kwanza ni Young Africans kuchangia kwenye harambee ya CCM, harambee ambayo kusema la kweli iliwaletea tabu sana, kufika hatua mpaka Chadema wakaandika barua kwenda FIFA, barua ya kuwashtakia Young Africans kujihusisha na masuala ya kisoka. Kusema la kweli, mashabiki wa Young Africans pia walikuwa wengi ambao waliingia upepo na kukasirika kusema la kweli na kutishia kutonunua jezi na vitu kama hivyo, but thank God kwamba jezi zilizotolewa Young Africans wamefanya mauzo tayari, zimeshaanza kusambaa mitandaoni pamoja na mitaani. Kusema la kweli wameuza sana sana sana. Jambo la pili ni jambo la rais wao Engineers kugombea kwenye majimbo makubwa mawili, jimbo la Kigamboni akakosa na jimbo la Kongwa akakosa, kote huko amekatwa. So kuna picture fulani hivi ambayo ilijengeka ndani ya kikosi cha Young Africans juu ya haya mambo mbalimbali ya kisiasa ambayo kidogo yaingewapelekea kupasuka. Kuna utulivu sasa hivi ambao umerejea. Engineers anahitaji, inabidi afanye nini? Jambo la kwanza ambalo inabidi alifanye ni kuyaunganisha makundi ambayo yalivunjika vunjika kutokana na zile sintofahamu ambazo zilitokea kwa siku za hivi karibuni, kwa sababu hata kama watu wamekaa kimya, uwezo ukasema kwamba sasa rasmi wana kile kinyongo ambacho walikuwa nacho kimeondoka. I think bado kiko na wanahitaji kukitibu kwa haraka sana ili Young Africans watoke hapa waende kwenye hatua nyingine kubwa zaidi. Lakini jambo la pili ambalo engineer anahitaji kulifanya ni kuhakikisha kwamba anasimamia program mama za klabu ya Young Africans ili waendelee kuzalisha na kuwa na matokeo chanya kwenye kila kitu. Once mambo yakienda kombo, watu watakumbuka tena na wataenda kumshukia. Unadhani ni kitu gani kingine ambacho engineer anastahili kukifanya? Let me know katika comment, utakuwa umefanya kazi nzuri. Asante and bye bye. Salute la familia.